Unisikilize, kama utaenda kunifunga au usinifunge ni sawa. Mimi nimejitolea. Jambo la kwanza, sisi ni kabila ya Ruto na risasi inapigwa na kabila ya Ruto na unakula mshahara ya Ruto. Chakua maneno mbili, uende au tuanze kuua polisi. Chukua taarifa kwangu, usichukue ya mtu mwingine. Naomba unisikilize kwa makini, unielewe kwa makini. Wewe unasimamiwa polisi Kenya mzima, alafu polisi ameua watu. Nimekuhesabia ya kwanza huko nani ya pili, alafu jana sita imekuwa ni polisi ina uniform kama ya kwako, ana G3, ana AK, anapiga mtu risasi, ameungana na DC. Sasa hii kabila, kwa sababu Ruto ni kabila, ndio umetoa askari akuja tuue, chakua hiyo upaki polisi, sika hiyo ambaye ameua watu. Ukitaka kuishi amani, chukua hii watu uchukue. Alafu la pili, narudi sikia kangoro kango.
Mnakuja hapa mnasema nyinyi ni serikali. Kama sio sisi, nyinyi mnakuwa serikali ya nani? Ujiulize kwa hapo kwa hiyo kiti yako. Kama sio sisi, utakuwa serikali ya nani? Ambia Murkomen hiyo maneno alitamka jana, ambia mimi nimesema arekebishe alafu akanyaga hapa. Tunakuja kusanyana hapa akina Suti hapa na nunua nunua akina Uhuru hapa. Hawa ndio wako na maneno. Wanapitia wapi mpaka afika hapa? Na title inatengenezwaje kama nyinyi ni serikali mara mbili? Inatengenezwa ya kwanza alafu unaunganisha ingine ya pili. Sasa ni sisi au ni nyinyi?
So tumekuja hapa kama IPOA kuhakikishia wananchi pia kwamba IPOA inachunguza hiyo mambo ya jana.